Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Ni siku nyingine ya ishara na miujiza. Haleluya, haleluya. Punga namna hii, mpungie mikono askofu mkuu Baba. Sema Baba, haleluya. Sema Baba, amina. Ah, haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako, waambie wachungaji tunawakaribisha. Sema karibu nyumba ya ishara na maajabu, nyumba ya maajabu, nyumba ya makimbilio. Fanya hivi, fanya hivi, pepea upande ule kwa wanawake. Haleluya, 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 haleluya. Waambie tumebarikiwa kuwa nanyi. Amina. Fanya hivi, cheza. Haleluya. Uko tayari? Moyo wako uko tayari kupokea neno la Bwana? Oh, haleluya. Nami ninamkaribisha mwalimu wetu asubuhi ya leo, ni mtumishi wa Mungu dada Enisia. Yeye ni mhasibu msaidizi wa wanawake taifa. Karibu, haleluya. Piga makofi wakati mwalimu anakuja. Haleluya, haleluya. Naweza keti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Genesia Choishe, ni mwenyeji wa Kigoma mjini, na abudu kanisa la PMC eneo la Bulega. Karibuni Bulega. Na wakati huu nimesimama kwa ajili ya neno la Mungu. Karibuni wote kwa ajili ya neno la Bwana. Tuombe. Mungu wetu wa uzima, nimesimama mbele zako kwa ajili ya neno lako takatifu. Nahitaji wewe Bwana ukaonekane, ukanipe kibali, amani yako ikafunike mkutano, na kila mwenye masikio akatafakari neno hili. Uweza wako na nguvu Yesu ukaonekane, neema yako takatifu ikadufunike e Bwana. Asante kwa kuwa unatupenda, unatujali, utaenda kutenda na kufanya kupitia jina lako Yesu. Amen. Mbarikiwe sana. Tuendelee na neno la Bwana. Unabii kwa Hezekia, umwambie watengeneze mambo ya nyumbani mwao, watengeneze mambo ya nyumba yao ili wapate kuishi, apate kupona. Isaya akaondoka akaenda kwa mfalme, akatoa unabii kama Bwana alivyosema. Akasema, unaumwa lakini ugonjwa huu hautopona, msipotengeneza mtakufa. Hezekia kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu na alikuwa anajua mambo ya Mungu, hakuuliza swali kama tulivyosoma. Mgonjwa alimkuta amelala. Biblia imeonyesha kwamba aligeuka tu, hakuwa kwenye kiti, aligeuza uso wake akaelekeza ukutani. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuka na kugeuza uso wako kuelekea ukutani. Alivyogeuza uso, kuna mambo aliyomwambia Bwana. Maombi ya Hezekia, kuna mambo aliyoyatamka kumwambia Bwana. Neno la kwanza alisema, nimekwenda mbele zako katika kweli. Maombi ya Hezekia alisema, Bwana, naumwa na umeyaona haya, Na umesema kwamba tulie mbele zako, tuombe mbele zako, tutengeneze mambo yetu, tutengeneze mambo ya taifa letu. Kwa hiyo mimi unajua nilivyoenda mbele zako katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alihakiki maisha yake mbele za Bwana na utumishi wake mbele za Bwana. Alihakiki kabisa akasema, wewe Bwana unajua nilikuwa nakuja mbele zako katika kweli. Sijaja katika ujanja ujanja, sikuja mbele zako katika uongo, nilikuja mbele zako katika kweli. Hili ndilo ombi la kwanza aliloomba Hezekia kwa kumwambia Bwana na kutetea taifa. Alisema nilikuja mbele zako katika kweli. Alijua moyo wake ulifanya kweli, na hicho ndicho kitu alichokiweka mbele za Bwana kama kigezo mbele za Bwana ili atetee taifa. Akasema mimi mbele zako sikuja kwa ujanja ujanja, nilikuja katika kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ombi la pili aliloomba mbele za Bwana akasema nilikuja mbele zako kwa moyo mkamilifu. Nilikuja mbele zako kwa moyo mkamilifu, kwa kujitoa kikamilifu. Nilijitoa mbele zako katika ukamilifu, katika kukutumikia nilikutumikia moyo wangu ukiwa mkamilifu. Katika kazi hapa juu tumesema alienda katika kweli. Watu wengi katika kweli, ukweli. Watu wengi hata ukimtuma ujumbe unapotelea njiani, atauongeza au ataupunguza, ile kweli inapungua. Ukweli unatakiwa kufanya kama ujumbe ulivyosema. Nabii Isaya aliongea kama Bwana alivyomwambia, akasema hakika utakufa usipotengeneza, hakika utakufa. Basi ukweli ni kitu kizuri sana. Fanya kitu katika kweli, sema neno kwa ukweli. Hauwezi kuliongea, sema sijui hii habari, siwezi kuitoa kwa sababu sijui vizuri, kwa sababu utakuwa haujaongea ukweli. Na kitu kama unakijua ongea kwa ule ukweli wako tu, ukweli unasimama, ongea. Na ndiyo maana Hezekia aliuamini moyo wake na akaamini alivyokuwa anajitoa mbele za Bwana. Kama ni kwenda kanisani, kama ni kufanya kazi ya Mungu, nimeifanya kufa kupona. Na hapa magumu yametupata. Mungu akumbuke haya, akumbuke nimefanya nini, na Mungu wa mbinguni anajua nimeenda mbele zake katika kweli. Atasimama kama Mungu, atasimama kama Bwana. Nimekwenda mbele zake kwa moyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Usimame katika moyo wako, usimame katika neno lake kwa moyo mkamilifu, sio kwa kusukumwa na jirani wala mke wako twende kanisani, wala mke wako kumesemwa hiki. Usimame katika wokovu kwa moyo mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Taifa lilipona kwa sababu ya maombi ya Hezekia. Tukisoma kule mbele inaonyesha, tutasoma, tutaendelea. Nilikuja mbele zako kwa moyo mkamilifu, na wewe Bwana unajua. Maana alikuwa anajihakiki, anajua kweli kabisa nilikuja kwako kukutumikia kwa moyo wangu wote. Sikuwa na kigeugeu, sikugeuka nyuma kumtumikia shetani, sikugeuzwa nyuma kwa kitu chochote kile. Nilikuja kwa moyo mkamilifu, nilikutumikia kwa moyo mkamilifu. Nilipojitoa kuja kwako, nilikuja moja kwa moja, sikurudishwa nyuma, ila nilikuja mbele zako kwa moyo mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la tatu alisema, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Nilitenda yaliyo mema machoni pako. Hilo ndilo ombi lake la pili. Katika maombi ya kuomba mwanadamu, unaweza ukaomba mambo mengi ukakosa point katika yale maombi. Unatakiwa kuomba maneno ya point, uguse point katika zile kazi unazozifanya, katika yale ulivyookoka. Unajua Bwana alikutoa wapi. Unatakiwa kuwa na point za kumwambia Bwana. Unatakiwa kuwa na maneno ya kumwambia Bwana.
Usiwe na maneno ya kuomba mengi mpaka unalia na machozi haujagusa point. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Gusa point ya Bwana na Bwana atatenda, kwa sababu anajua huyu ananitumikia kwa moyo wake wote, ananitumikia katika kweli. Hiki alichokisema ni kweli, na ananitumikia na kutenda yaliyo mema machoni pako. Nimetenda, nimefanya yaliyo mema, sikufanya yaliyo mabaya machoni pako Bwana. Alijihakiki maisha yake, alijihakiki. Mwanadamu hatakiwi kuhakikishwa na mtu mwingine, anatakiwa yeye mwenyewe kujihakiki na kujua kweli natenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Aliamini moyo wake na alijihakiki yeye mwenyewe kwa kusema kama ni kutenda mema mbele za Bwana nimefanya. Kwa hiyo Bwana sikia. Sikia Bwana, tumeambiwa tutengeneze nyumba yetu. Kwa hiyo sikia ombi letu. Nimekuja mbele zako kwa kutenda yaliyo mema. Na kama tumefanya hayo, tuna neno la kumwambia Bwana siku ya taabu, siku ya shida, tuna kitu cha kumwambia Bwana kanisa. Tuna kitu cha kuongea cha point kumwambia Bwana, kanisa la Bwana, ili Bwana afanye kwa ajili ya kanisa. Watu wengi wana mateso ya magonjwa. Tumeomba toka, pepo toka, shindwa pepo. Litakaposhindwa tugeuke, tumwambie Bwana mambo ya point. Sisi ni watumishi wako, mikono yetu umeitakasa na unajua taabu zetu. Tumejitoa kwa ajili ya kuomba kwa hawa ambao ni wadhaifu, na wewe ulisema tutainyosha mikono yetu juu ya wagonjwa nao wataipata afya. Niko kwenye neno la point kwa sababu ni andiko lake, alisema tutainyosha mikono yetu juu ya wagonjwa na wagonjwa wataipata afya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuwa nimeenda kwenye point kwa andiko lake yeye mwenyewe alilotuahidi kwamba tutaiweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao wataipata afya. Kwa hiyo nitarudi kwenye point. Tutaomba, tutaomba, nitarudi kuomba. Nitaenda kwenye point. Wewe Bwana umenichagua, watu wako hawezi kuwa watumwa wa mapepo. Kwa hiyo wewe ulisema tutanyosha mikono yetu juu ya wagonjwa nao wataipata afya, na watu wetu wanasumbuliwa na mapepo. Kanisa tutasimama na kuombea wagonjwa nao wataipata afya, kwa sababu ni andiko takatifu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe na point ya kumwambia Bwana, tuwe na maneno ya kumwambia Bwana, tuwe na maombi ya kumwambia Bwana. Nikushuhudie kitu kimoja. Ipo kama miaka 4 nimeteseka, tumbo lilijaa likawa hili. Hii nguo nisingeivaa na mkanda nikaweka, nilikuwa navaa madera. Tumbo likawa hili, nguo zangu zikakaa pale. Mpaka nilikuwa nawapigia dada zangu nawaambia hizo nguo mzianike kwenye jua, na panya wakiingia humo watazalia watoto. Nikifa tu mtawapa wajukuu. Najua hizo nguo mtaziogopa hata kuzivaa. Mzianike kwenye jua. Na kweli dada alifanya hivyo, alikuwa anazianika kwenye jua zile nguo, lakini kwa neema ya Mungu nikaombewa. Maombi yote niliyoyaombewa limesimama tu pale pale shida. Nilienda kwenye mahospitali kama vipimo vile vya picha kama 8. Wananiambia wewe hauumwi, isipokuwa pale ulipohisi tu unaumwa ulikaa chini, na ndio huu mwili unauona umenenepa, ulikaa chini haukufanya kazi. Na mimi nikajiuliza, kweli mtu mzima ukiwa mzima nguvu inakupa, inakwambia yenyewe simama kafanye kazi. Huwezi kukaa ukakaa tu ukarararara. Mwili wenyewe ukiwa na nguvu unakwambia simama, nyanyua ndoo, osha vyombo, nenda jikoni ukapike. Huwezi kuwa kiwete, na nimekuwa kiwete, nimeshakuwa hivi. Eti mama, na utu uzima nao, na utu uzima unachangia. Nikasema mimi mama yangu amekufa, namuona ananyanyua ndoo yeye peke yake anapeleka bafuni, na mimi sijawa na umri kama wa mama. Naambiwa tena mimi umri wa kutonyanyua ndoo ya lita 5 eti ni umri kabisa. Niliona kama wale wa mahospitali wananipeleka tena pembeni. Niliomba Mungu maombi, nikaombewa, tatizo liko pale pale. Mwisho nikaomba kufa sasa. Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Maana hospitali ugonjwa hauoni. Najua hii ndiyo njia ya kufa. Sasa wengine Wanaenda wanaponea hospitali. Mimi naenda hospitali hawaoni hata tatizo. Najua unanihitaji huko. Mimi ni mhasibu wa siku nyingi, nikaanza kutengeneza pesa. Maana hata hapa nilipo nikifia huku, hata huyo katibu hatojua kuzitenga kwamba nina pesa ya misiba, nina pesa ya ujenzi, nina pesa ya mimi ndio najua sasa. Nikazitenga kwenye kitabu. Sasa ujue Bwana, kuanzia nilipoandika ile daftari sikuiona tena machoni pangu. Sijui niliandika kwenye kitu gani. Nikatenga, nikatenga, nikampa yule mtoto wangu, nikasema hii ni daftari. Mimi naweka pesa za watu. Kwa hiyo hii daftari ukae nayo. Hata mambo yatakapokuwa yameisha, kuna watu watakaohitaji pesa yao. Utawaonyesha haya maandishi. Nikaomba kufa sasa, nikaomba nakiona kifo, naona kifo tu, naona kufa tu, kufa sikufa. Nikasema sasa hapa naomba, waombaji wananiombea, kufa sifi, kupona tena siponi, waganga hawaoni hiki ambacho kinanisumbua kwamba ukitoke. Basi ilikuwa siku moja nikaomba, nikasema hapana, nirudi kwenye kazi zangu. Mimi nimetembea sana na mabegi kichwani, najidhiki sana, naacha mji wangu, sina hata mtu wa kumwachia. Nikumbuke hili, hizi nauli ambazo zipo njiani kwa kwenda kwa kazi ya Mungu, nikaziona sasa maelfu kumi kumi yamepangana nilipoenda. Hizi hizi Bwana ndio uniponye sasa. Naomba kupona. Kumbuka hizi nauli nimebeba mabegi, naenda kwa ajili ya kazi yako, nimekuwa mtumwa wako, nimekwenda katika kweli, nimefanya kazi yako katika kweli, kwa moyo, nimefanya kazi yako kwa moyo. Nikaenda hapo Nkinga hapo Tabora, wakasema tumeona una kauvimbe kadogo na tunatakiwa kukatoa. Nikasema haleluya, katoweni tu hako. Nikaenda wakakatoa. Ni binti leo nimevaa mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe na kitu cha kumwambia Bwana, tuwe na pointi. Ile pointi iliniponya sana. Mungu nilimgusa kwa sababu ninatafuta kufa kupona, nipate nauli, niende Mzye, niende Kigondo, niende wapi. Mwezi wa 10 nilikuwa Nzega, tulikuwa na katibu mkuu, tulikuwa Nzega kuangalia kundi la Bwana. Na leo niko Dar es Salaam kuangalia kundi la Bwana. Unafikiri hii nauli ambayo nimeteketeza hapa njiani nikiweka, Mungu kumbuka, hatosikia? Atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na point ya kumwambia Bwana katika maombi yetu. Tusiombe maombi mengi sana, tukumbuke kwenye point. Mimi kanisani unajua na mimi najua, nisipofika kwenye nafasi hii, kazi yako uijue ni kazi gani. Sio tena utamani kazi ya shemasi, yeye ndiye ni mkubwa, mimi ni shemasi mdogo, mimi ni katibu mdogo. Hapana. Kila mtu aijue nafasi yake, ajue nimeitwa. Kuna watu wengi huko hawako hapa, wanafanya mambo yao, lakini kwa sababu sisi tumeitwa, wewe unajua uliitwa unafanya nini, na mpaka Yesu amekuleta hapa ana makusudi. Ufanye kazi kwa moyo, ufanye kazi kwa moyo, kwa ukweli. Ufanye kazi kwa kweli, ufanye kazi kwa moyo, na ufanye matendo mema, ukayatende yaliyo mema machoni pa Bwana, sio mabaya. Usikimbizane na dunia na mambo yake yote yaliyomo. Kuna mambo ambayo yako duniani ambayo watu wengi wanataka kujifunza kwayo, lakini sisi tusiende na hiyo dunia na mambo yake. Biblia ilituonya kwamba tusiende na hiyo dunia na hayo mambo yake yaliyomo katika dunia. Tunatakiwa kurudi kujua sisi ni watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hawa vijana wametoka hapa kuimba, wamenibariki sana. Wamenibariki kuanzia mavazi yao. Hao vijana wa kiume nimebarikiwa, nimeangalia mikanda yao ilivyowekwa, shati zao zilivyo. Mbarikiwe vijana wangu, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Na huu ndio utumishi. Hatutakiwi kufanana na wale wanavaa kishati cha kufika hapa. Kishati wanavaa vishati vya kufika hapa. Kasuruali nako sijui wanafanyaje, sijui wanakaa chini ndio wanaingiza mguu. Halafu huku hawana mkanda.
Mtasema mama leo ni muongo leo, ila mnayaona, lakini sisi hatutakiwi kufanana na wale. Haweki hata huo mkanda, anakuwa sasa na mtindo mwingine tena wa kutembea izuie ile suruali. Haiwezekani, kwa sababu wewe ndivyo ulivyotoka nyumbani, umechagua kuwa kama wale. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nawashukuru vijana wangu hawa wameimba. Nimewaona wako vizuri. Nimewachunguza kuanzia soksi. Nimewaona wanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamtumikia Mungu kwa uaminifu katika kweli. Wanamtumikia Mungu. Na hawa ndio wanafanana. Wataenda kumuokoa mtu wa mataifa, amewachunguza kama hivi nilivyowachunguza. Hawa ndio wanakuja kutuhubiri, na wenyewe wako kama sisi. Lakini wakienda kusimama kuambia mataifa, hawana la kusema, kwa sababu wako tofauti na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Hezekia, majibu ya Mungu sasa. Majibu ya Mungu, anamjibu Hezekia. Akamwambia tena Isaya kwamba rudi ukamwambie maombi yako Bwana asema hivi, maombi yako yamesikiwa. Bwana asema hivi, maombi yako Bwana ameyasikia. Bwana akasikia maombi ya Hezekia. Majibu ya Bwana akamwambia tena Isaya kwamba kamwambie maombi yake Bwana ameyasikia. Na neno lingine alisema katika majibu ya Bwana, nimeyaona machozi yake. Nimeyaona alivyolia, nimeona amelia sana, na Bwana nimeona amelia. Lakini katika kulia kule ndio nimesema alikuwa kwenye pointi za Bwana. Anamkumbusha Bwana, unajua maisha yangu nilivyokutumikia, unajua nilivyokwenda mbele zako, unajua ukweli wangu kwako, unajua taabu zangu kwako, unajua kutenda mema kwangu mbele zako. Kwa hiyo naomba utuponye taifa lako. Tunahitaji kuponywa kwa sababu hii tumekutumikia katika kweli. Tumekuja mbele zako kwa ukweli. Tumesimama mbele zako kwa moyo mkamilifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuponywa taifa, tunatakiwa kuponywa wana wako na kanisa la Bwana, tunatakiwa kuponywa tukisimama kwa moyo mkamilifu. Tusimame katika mioyo yetu ikiwa mikamilifu na kusema ukweli. Tukisimama katika kweli, tukisimamia kazi zetu kwa ukweli, tukisimamia nafasi zetu kwa ukweli, sio kuambiwa na mchungaji umeshafika hapo kanisani, kwa hiyo unatakiwa sijui ufutefute hivyo vinani uviweke sawa hivyo. Hapana, kila mtu anajua nafasi yake, anajua nafasi yake. Mimi kwenye kazi ya uhasibu, ujana wangu wote umeishia kwenye uhasibu. Ujana wangu wote, sina kazi nyingine ambayo nimeshaifanya. Sitafanya ushemasi, sijafanya kuwa sijui nani. Uhasibu. Nimeenda huko nilikoenda huko huko vikanifuata mpaka hivi. Hela za kanisa nimeziacha nyumbani, kwenye tawi langu nimeziacha ndani. Kwa hiyo hii ni kazi yangu, na nikisimama kwenye hii nafasi yangu huwa najisikia vizuri. Mwingine akienda kwenye ile nafasi yangu naona kama naenda kuniharibia, kwa sababu ni kazi yangu, natakiwa mimi nijue kimeingia, kimetoka, nimefanya hivi, na kuwa na amani. Haleluya, haleluya. Naona kama mwingine anaenda kuharibu kazi yangu. Kwa hiyo ile ni nafasi yangu, na wewe unayo, na wewe unayo. Uifurahie, uifanye kwa moyo, uifanye kwa moyo, kwa sababu uliitwa katika hiyo. Na mimi siwezi hiyo ulioitiwa kuifanya, siwezi kuifanya. Najua hiyo ya kuweka hela naiweka huko, najua, lakini nyingine sijui. Wewe hapo sasa ulipo sasa, simama, simama katika kweli, uifanye kwa moyo mkunjufu, uifanye kwa moyo mmoja. Kwa hiyo uifanye kwa moyo ile kazi yako, sio kusukumwa Tufanyie, tunaomba sasa utufanyie, utusimamie kwenye hii nafasi. Naona imepwea, hakuna mwingine. Sasa tunakuomba. Hapana, hakuna kuombwa. Tumeitwa ili tukatumike, tumeitwa ili tukafanye kazi. Kila mtu akasimame kwa nafasi yake, ili Bwana atakapokuja alikute kanisa tuko kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusimame katika nafasi zetu, wana wa Mungu, tukamjue Bwana, tukamtetee na tukafanye kazi zetu kwa kweli na kwa moyo mkunjufu. Tukafanye kwa kazi zetu za Bwana kwa moyo mkunjufu. Naona kwa wakati huu nifike hapa na Mungu awabariki. Amen.
Haleluya. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie tengeneza. Rudia tena, tengeneza. Haleluya. Lakini muulize, unajua unapaswa kutengeneza nini? Aya, akujibu. Kasemaje? Nini? Haleluya. Mwalimu anasema kila mtu lazima asimame katika zamu yake, na inawezekana wengi wetu hatujasimama katika nafasi ambazo Bwana ametuweka. Haleluya. Na kama hivyo ndivyo mwili wa Kristo hauwezi kujengwa vile Roho wa Kristo anapenda ujengwe. Amen. Wangapi wameitwa kuwa wahasibu? Yeye anasema, mbona mnawahi kunyosha? Anasema toka usichana wake, si ndio? Amekuwa anafanya nini? Na hajatoka hapo, na anafurahia. Wangapi wanajua nafasi yao walioitiwa? Umeitwa kuwa nani? Kufanya kazi gani? Uimbaji. Una uhakika? Ndio wito wako. Lilian ulinyosha. Umeitwa kuimba. Haya, kulikuwa kuna mkono, nyosha tena. Vivian ulinyosha, jibu. Umeitwa kuwa? Simama ujibu, umeitwa kuwa nani? Kwenye maombi. Je, umesimama katika maombi? Haleluya. Huyo Mungu wetu ni mwema. Tumelipokea neno hili. Na wangapi hawatasahau mfano aliotoa wa kuugua kwake? Namna gani majibu yalipatikana? Edson, namna gani majibu yalipatikana?
Baada ya kumkumbusha Mungu, kumwambia kwamba nilikuwa najitoa kwa kazi yako, lakini baada ya kwenda kupima kuonekana uvimbe tumboni, wakati awali ilikuwa hauonekani.
Okay. Mtu mwingine? Vivian alimkumbusha Mungu? Okay. Na kuna tendo gani alisema sasa nafanya hivi? Alitamka hapa. Nyosha mkono kama umemsikia. Maana hii ni shule ya Jumapili. Maana alienda mbele za Bwana akasema kama vile Eliya alivyolala chini ya mletemu, pokea roho yangu, si ndio? Hayo maombi yalipobadilika alisema nini? Hakuendelea tena kuomba. Ilifika wakati hayo maombi hakuendelea, si kweli? Mwisho kule Shemasi Elizabeth.
Nawauliza maswali haya kwa sababu baada ya ibada hii unaweza kumuuliza mtu, leo umejifunza nini? Sunday school mahubiri. Akakwambia yule dada anafahamu kweli, alikuwa kwanza anajiamini. Umeelewa nini? Ulichokipata ni kitu gani? Elizabeth.
Baada ya kuomba sana akaona hajibiwi, haponi. Wana maombi waliomba na mahospitali alienda, alimwambia Bwana, kumbuka kazi ambayo nakutumikia.
Hapa hata wanafunzi ambao wako kwenye chuo wanajifunza kitu hapa kwamba lazima umsikilize mwalimu vizuri. Hayo yote ni majibu sahihi, lakini lipo moja. Emmanuel Milembe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza baada ya majaribu yote, kuugua kwa muda mrefu na kupita kwenye hospitali mbalimbali na kuombewa hajapona, aliamua kugusa pointi. Na pointi zenyewe ni kwa kiasi, alimwambia Bwana ni kwa kiasi gani amejitoa, katumia nauli kiasi gani, kabeba mabegi kiasi gani kujitoa kumtumikia Bwana na kutangaza ufalme wake. Bwana asifiwe.
Haleluya. Na akasema sitakaa hapa, nanyanyuka. Amina. Haleluya. Haleluya. Nanyanyuka nikasimame katika zamu yangu nione vile Bwana atakavyotenda. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Hallelujah. The praise and worship team. Wakati praise and worship team wanakuja, ninajua ni siku ambayo nimeona wengine wameanza kuimba live, lakini mnaruhusiwa kutumia CD na yeyote yule aimbe. Nilikwisha toa maelekezo kwa
Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.